John Francisco Nzilanyingi, huyu ni mbunge wa jimbo la Nyamagana. Siku ya Disemba 3 alipata wasaa wa kuwatembelea wananchi wa kata ya Mabatini, lakini katika ziara yake hiyo aliweza kuzungumza na wananchi wa mitaa mingine, lakini kwa kwanza alianza kuwatembelea wananchi wa kata ya Mabatini na kuweza kuwasikiliza kero zao.
Lakini nitumie fursa hii, ndugu zangu wananchi wa kata ya Mabatini, niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa namna ambavyo mlionyesha utulivu. Mabatini hii ni miongoni mwa kata zenye wakazi wengi sana, lakini hali ya machafuko hapa, hali ya shida hiyo hapa Mabatini ilikuwa ni ndogo sana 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 sana. Hii imetupa matumaini makubwa ya kushirikiana na ninyi wananchi. Yale yote yaliyokuwa yanasemwa, changamoto zilizokuwa zinazungumzwa, sisi kama wawakilishi wenu, nikiwa na waheshimiwa madiwani pamoja na mimi, sisi ni chombo chenu. Siku zote tutasimama upande wenu kuwasemea changamoto zenu na kero zenu ambazo mnaona zinapaswa kutatuliwa. Sisi nyakati zote tutakuwa pamoja na ninyi. Lakini niwaombe sana ndugu wananchi, tunayo kila sababu ya kuilinda amani ya nchi yetu. Mmeshuhudia ninyi wenyewe kwa macho na mmeona ndani ya siku tatu za mateso mmeteseka kweli kweli. Hata sisi viongozi wenu na wawakilishi wenu tulikuwa tunaumia sana. Hamuwezi kufanya biashara na mlikosa fursa ya kupata mahitaji yenu. Nataka niwaombe sana ndugu zangu wa Mabatini, kama ambavyo sisi hatukupata madhara makubwa, endeleeni hivyo hivyo. Jukumu letu sisi ni kusimama na ninyi, na kama zipo kero ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi, sisi nyakati zote tutakuwa na ninyi na tutakuwa upande wenu. Niwaombe wananchi, na imani mlioko hapa mlio wengi ni wazazi, tuzungumze na vijana wenzetu. Baraza la madiwani hawa 99% ni vijana walio chini ya umri wa miaka 40. Mimi mwenyewe na miaka 36 sasa. Nataka niwaambieni, mmepata wawakilishi wazuri ambao tunakwenda kupata fursa ya kuzungumza na vijana wenzetu, kutafuta namna ya kuzitumia fursa na rasilimali zilizoko ndani ya jiji la Mwanza ziweze kuwanufaisha vijana wenzetu, wakina mama pamoja na jamii ya watu wote wakazi wa Mabatini na jimbo letu la Nyamagana. Waheshimiwa sana wananchi, mimi huu ni mwanzo, ndio ziara yangu ya kwanza ya kutembelea na kuzungumza na wananchi. Nataka niwaambieni, mmepata upendeleo kwa sababu ya utulivu mliouonesha hapa, na sisi kwa sababu mmetufurahisha kwa sababu ya utulivu wenu, tunakwenda kufanya kazi ya kutatua changamoto zenu kuanzia leo. Baada ya kuwa tumetoa tangazo la ziara yetu hapa, nikaanza kupigiwa habari ya changamoto ya miundombinu ya barabara. Tumejipanga
Kuhusu miundombinu ya barabara kutopitika kipindi cha masika, kipindi ambacho mvua inanyesha, changamoto ya barabara, miundombinu, mbunge Nzilanyingi aliweza kuzungumza.
tayari, tunao mitambo ya kutengeneza barabara. Nataka niwahakikishieni kuanzia sasa, hata kipindi hiki cha masika tumekubaliana na hatutokubali kuona barabara haipitiki wakati wa masika wala kiangazi. Tumejielekeza kutengeneza bajeti nzuri ambayo itakuja kuwagusa wananchi moja kwa moja sawasawa na mahitaji yenu. Baada ya kuyasema hayo, pokeeni salamu za upendo kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapeni pole kwa yaliyotokea, anasema yuko pamoja na ninyi kuhakikisha anashirikiana na wananchi kulijenga taifa letu la Tanzania liendelee kuwa taifa lenye amani.
Fursa ya mikopo, Nzilanyingi mara baada ya kufurahishwa na mapokezi ya vijana wa eneo hilo na wananchi wa eneo hilo aliweza kuzungumza hivi.
Fursa ya mikopo tunakwenda kuweka alama kwa kuanza na kundi la hapa mashineni. Mabatini oye! Mabatini oye! Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, ninawapenda sana, asanteni sana. Iaminini serikali ya awamu ya sita kwa sababu inakwenda kuleta matokeo sawa sawa na matamanio yenu. Asanteni sana.
Naye mstahiki meya ni miongoni mwa viongozi ambao waliweza kuambatana na mbunge Nzilanyingi. Huyu anaitwa Sima Constantine Sima, ni meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Mara baada ya kurejea tena madarakani, aliweza kuambatana na mbunge Nzilanyingi, na haya yalikuwa ni maneno ambayo aliyazungumza, namna ya jitihada walizozifanya ili kupambana na kero za mafuriko katika kata ya Mabatini. Msikilize mstahiki meya akizungumza.
Najua wajibu wetu mkubwa sisi kama baraza la madiwani, ulipotuambia na ulipotualika tukasema na sisi tukawe moja ya sehemu ya Mabatini, sababu tunatambua kabisa moja ya kazi kubwa ambayo tumeaminiwa kwenda kutumikia katika kata zetu ni kutumikia kazi za wananchi, na kata ya Mabatini ni moja ya maeneo ambayo tumeyakusudia. Mheshimiwa John Nzilanyingi, moja ya jambo kubwa ambalo lilikuwa ni kadhia katika maeneo haya, jambo ambalo lilikuwa ni kadhia katika maeneo haya ni mafuriko ambayo yamekuwepo mara kwa mara. Jambo la kwanza ambalo limefanywa ni utengenezaji wa miundombinu hususan wa daraja hili. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia miradi ya TACTIC tulianza kuandika maandiko, na moja ya andiko lililokubaliwa ni Beautification of Mirongo River, ambayo moja ya kazi kubwa ambayo inaenda kufanyika ni ujengaji wa kingo za mto Mirongo ambayo itaanza na kilomita 5 kutoka mjini kati, na Mabatini ni moja ya maeneo ambayo watakuwa wanufaika. Mradi huu utakapokuwa umekamilika chini ya TACTIC utaenda kupunguza kwanza mafuriko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, lakini kwenda kuongeza urefu wa kina cha mto wetu, mto Mirongo, lakini tatu, kwenda kutengeneza mto huo ukawe mto kwa ajili ya utalii pia. Tunasema kwamba mto huo utakapokuwa umekamilika, watu wetu wanaotembea kutoka mjini kwenda maeneo ya Nyakato haiwalazimu wapite katika barabara hii na kuepusha ajali. Watapita katika maeneo ya mto ambao utakuwa umetengenezwa mahususi kwa ajili ya watembea kwa miguu peke yake. Watapita, wataona maji, watafurahia mandhari nzuri, na haya yote ni mpango ambao umeanzishwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini akishirikiana na Mheshimiwa John Nzilanyingi na sisi madiwani kwa ujumla, tukaona mradi huu uje kwetu sisi.
Kwa upande wa wajasiriamali na machinga, mbunge Nzilanyingi hakuacha nyuma na ni miongoni mwa vipaumbele vyake, na hivi ndivyo namna alivyozungumza kuhusiana na swala la machinga na wajasiriamali wadogo wadogo.
Tunakwenda kuangalia baadhi ya barabara kadi atakavyoona inapendeza, ili nyakati za jioni tuwe tunazifunga kuruhusu shughuli za machinga mjini ziweze kufanyika na vijana wetu waweze kujipatia kipato. Kwani niwaulize ndugu zangu wa Mirongo mlioko hapa, kwa mfano ikifika kuanzia saa 8 saa 9 tukafunga hapo, tukafunga na pale tukaruhusu machinga mfanye kazi hapa, kuna shida gani? Hizi barabara si zimejengwa kwa kodi zenu? Kupanga ni kuchagua. Tunakuja na mipango, lengo kila Mtanzania aliyeko ndani ya jiji la Mwanza anufaike na keki ya taifa hili. Ndugu zangu wa Mirongo, kwa sababu ya muda, mimi ninawashukuruni sana. Asanteni kwa kujitokeza, lakini ondokeni na ujumbe mmoja kuelekea tarehe 9 inayozungumzwa, ya kwamba tumekuja na kauli mbiu kama viongozi wenu ya kwamba tarehe 9 hakuna maandamano. Tarehe 9, tarehe 9 nataka nisikie ndugu waandishi wa habari, watizameni vijana wanachosema. Tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9. Ninatamani tutume ujumbe kwa mabeberu ambao wanataka kutuchonganisha ya kwamba vijana wa jiji la Mwanza wamekataa maandamano, zaidi ya yote wamechagua haki na utulivu ndani ya jimbo letu. Ndugu zangu vijana wa jimbo la Nyamagana, wala ambao mko tayari kusema tarehe 9 hakuna kuandamana isipokuwa tunakula bata, tunyooshe mikono juu. Tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9. Asanteni sana vijana wa Mwanza. Asanteni sana vijana wakazi wa mitaa yetu hii ya kwenye kata ya Mirongo.
Kwa upande wa vijana wa kata ya Mirongo, katika sehemu ya ziara ya mbunge Nzilanyingi walikuwa na machache ya kuzungumza. Msikilize kijana huyu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Magesa, mimi ni mzawa wa jiji la Mwanza hapa hapa Mirongo. Mheshimiwa mbunge, tunakuahidi vijana wa jimbo la Nyamagana, sisi tarehe 9 hakuna maandamano. Tarehe 9 tutafanya kazi na tutajishughulisha, hamna maandamano wala nini jamani, kazi iendelee. Hii ni nchi yetu. Vita, maandamano, vurugu hatutaki jamani. Tunaomba amani kwa vijana Tuwe pamoja, tufanye kazi tukishirikiana na uongozi wetu pamoja na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni.
Kwa upande wa wananchi walipata wasaa kuzungumza kuhusiana na kero mbalimbali zitokanazo na ubovu wa miundombinu za barabara na kupongeza jitihada zinazofanyika kuweza kutatua changamoto hiyo. Wasikilize wananchi hawa wakizungumza.
Jina naitwa Shaban Shija, mkazi wa Mabatini. Kwa kweli ziara ya Mheshimiwa mbunge John Francisco Nzilanyingi katika kata yetu ya Mabatini imetoa mwanga, kwa maana ameonekana ni kiongozi mwenye dira, mwenye maono. Sasa tunapata sisi kama vijana wa kata Mabatini tunaanza kupata matumaini kupitia viongozi wetu vijana, kwa maana ya Mheshimiwa Diwani Mikidadi Uledi Musa pamoja na mbunge wetu John Francisco Nzilanyingi, lakini pia kupitia Mheshimiwa Rais. Tunaanza kuona mwanga sasa kwa vijana, maana vijana tunaanza kupewa kipaumbele. Lakini pia Mheshimiwa mbunge amekuja kulia na sisi baada ya kupata mafuriko kwenye kata yetu. Tunamshukuru sana, lakini vinginevyo tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, tulinde amani yetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aisha Mtumwa. Ni mkazi wa Mabatini. Mimi kwa kweli napenda kuishukuru serikali kwanza kwa kuendeleza na kujali na kuthamini na kuweka miundombinu iliyo bora na imara ambayo inakwenda kutupunguzia adha mbalimbali kutokana na maafa ya mafuriko. Lakini pia napenda kutoa, kwa sababu tunakwenda kwenye siku ya uhuru, manake kuanzia uhuru umepatikana mpaka hivi sasa kwa kweli ni maendeleo makubwa sana yamefanyika katika nchi yetu na tumeweza kuwa na uchumi mzuri. Lakini pia mimi nipende kutoa rai, mimi napenda nigusie pia, tunahitaji amani sana kwenye nchi yetu, tunahitaji amani, upendo na mshikamano. Tuangalie tusije kudanganyika na kurubunika ili tukafanya fujo na tukaendelea kuuana sisi kwa sisi. Ninaomba siasa zimekwisha, watu tufanye kazi.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na ziara ya mbunge John Francisco Nzilanyingi alipotembelea kata ya Mabatini baadaye Mirongo mjini kati kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi waliojitokeza kuweza kumsikiliza kero zao, changamoto zao ili ziweze kupata utatuzi. Hii ndivyo T Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.